Sababu zangu zilikuwa ni tatu za kukutafuteni. Ya kwanza ilikuwa ni kujitambulisha na mimi kwenu kama viongozi, kujitambulisha rasmi, na I know kuna baadhi yenu mlikuja siku ya uchaguzi, lakini baadaye mkaondoka mapema kabla tu uchaguzi haujamaliza. Kwa hiyo nikasema nije nijitambulishe kwenu na kuwasalimieni. Lakini la pili ilikuwa ni kuja kuwashukuruni kwa niaba ya vijana wengine, kukushukuruni kwa mambo makubwa ambayo mmeyafanya. Jumuiya Umoja wa Vijana it is limit, yani imetulimit, imetupa muda wa kiuongozi lakini wa kifursa, nikiwa na maana wa kimuda wa kiuongozi, kama umri wako bado unaruhusu kubaki kwenye taasisi, lakini muda wa kifursa, kuna wengine tulipata fursa tukiwa katika nafasi za kiuongozi. Mfano Heri aliondoka tayari bado akiwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, hakumaliza muda wake, akaondoka kwenda kutekeleza majukumu mengine. Kwa hiyo ni kuwapongeza na kuwashukuruni kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Taasisi hii ilianza 78, kina Mohamed Seif Khatibu akaja we na ninyi mkaja, mpaka leo imetufikia sisi. Kwa hiyo hii existence, kuwepo kwake tu, maana yake kuna watu mlifanya kazi kubwa. Lakini ya tatu, mmeondoka kwenye taasisi baadhi yenu kwa sababu ya muda, fursa, na kama nilivyoeleza before, mlitamani sana kuona kuna baadhi ya mambo mnayafanya ama kuna baadhi ya vitu vinaendelea kuwepo. Lakini pia mbali na hiyo, niwaambieni hii taasisi ni ya kwenu au ni ya kwetu sote. Mchango wenu, mawazo yenu, fikira zenu, msije mkasema sisi ndio tumetoka kule. Hapana.
AlipoMamaVijanaTupo.
Mama Samia.